Wangetumia akili zao kuingia nyikani, waseme tuingie sasa nyikani, tunaingia nyikani, si ndio? Sasa ni sisi tunatumia akili zetu za kibinadamu kujiokoa Misri sasa, si ndio? Unaona wangetumia aje? Kitu cha kwanza wangetengeneza jeshi kubwa, na sijui ingepangiwa wapi juu anashinda kazi mchana, pengine usiku, si ndio? Uwe, pole pole. Si wangefanya jeshi kubwa, si ndio? Hilo jeshi la kupigana na nini? Na Wamisri, si ndio? Alafu sasa hawajafika mtoni ama pale Red Sea, watengeneze meli kubwa tena ya kuwavusha tena, wapange chakula ya kukaa hiyo miaka yote 40 ya kukula nyikani juu hakulimwi. Unaona hiyo safari ingefanyika. Sasa ilibidi wafanye nini? Trust and hata wewe enda mbinguni sasa. Mungu aseme sasa kila mtu ajigharamikie akuje mbinguni. Wangapi wangeenda? Mjigharamikie muende mbinguni. Na hata hapa kwa jua hapo karibu tu na jua huwezi ukapita. Hata hakuna kitu kimewahi pita hapo, na Mungu ako na hapo juu zaidi. Wangapi wangeenda? Nataka kukuonyesha safari ya mbinguni ni just of trust and na ndiposa anasema hapa nilimuokoa hivyo bure. Hapa sihitaji mtoe kitu chochote, hapa ni mimi niligharamika. Maandiko yanasema Mungu ndiye aligharamika, akatoa mwanawe Kristo, si ndio? Ama kuna nini? Si ndio maandiko yanasema hapa aligharamika, hatuwezi tukagharamika kitu chochote, umeelewa? Lakini hapa sasa tunaamini hiyo gharama alitoa. Mnanielewa? Tukiamini hiyo gharama alitoa, hapa tunafanya nini? Tunakuwa watiifu, tunakuwa obedient. That's all. Sijui kama naeleweka. Mnanielewa? Kwa hivyo hapa ni trust and obey. Sasa nataka kuwaleta katika safari hiyo ya wana wa Israeli. Watu ambao wenye hekima katika safari hii hawatakiwi kuenda peke yao kwa kila jambo lolote. Afadhali jambo lao litulie kwa muda lisiende, lakini wasiende bila nani? Bila Mungu. Hebu soma katika kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka 33 mstari wa 15. Sikie Musa anasema nini. Naona.